نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, na hapa kwa zama, hakika mwanadamu yuko katika hasara isipokuwa wale ambao wameamini na wakafanya matendo mema na wakahusiana kufanya haki na wakahusiana kusubiri. Na leo kwa kuwa twataka pia kuhusiana kufanya ya haki, ndipo katika aya hii tuna maudhui inayotuambia da hadhihi al-umur fi baitik tasunhu min al-kharab, wacha mambo haya nyumbani mwako, wacha mambo haya nyumbani mwako, uilinde na uharibifu. Wacha mambo haya nyumbani mwako, uilinde na uharibifu. Ni baadhi ya mambo ambayo wanadamu wako nayo yanaharibu majumba yao na yanawaharibu wenyewe. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu majumba yetu na kutuharibu wenyewe, hii ni haki ambayo tafaa tuhusiane ili tutende linalofaa, tuache ambalo halitufai. Jambo la kwanza, hijranul Qur'an, kuigura Qur'an na kuidharau Qur'an. Haya ni mambo ambayo yanafanya majumba yetu yaharibike, yasiwe na ulinzi. Albuyutu allati, nyumba ambazo la yuqra'u fiha alquran, hazisomwi ndani yake Qur'an, fahiya kalmaqabir, majumba hayo ni kama makaburi, majumba ambayo hayana kisomo cha Qur'an, misahafu ipo haisomi, watu Qur'ani waijua hawaisomi, basi majumba hayo ni kama makaburi. Fala khaira fiha, hayana kheri ndani yake. Ikiwa wewe ni mmoja Kuanzia sasa badili hiyo tabia, uwe utasoma Qur'ani ndani ya nyumba yako, ili nyumba yako hiyo iwe na amani, ili nyumba yako hiyo ijae baraka. Na ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuhusia tusome Qur'ani, na kwa ajili ya ulinzi akatwambia tusome Suratul Baqara. Nyumba ambayo ndani yake kunasomwa Suratul Baqara, basi nyumba inakuwa na baraka na mashaitani hawaingii, na nyumba hiyo ambayo soma Suratul Baqara ina ulinzi ambao unawashinda wachawi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa wala tutiquha albatala, wala hawaiwezi hiyo Suratul Baqara wachawi. Kwa hivyo ikiwa wewe walialia umerogwa, au pengine kuna kina fulani mimi waniandama na hao kina fulani ni wachawi, wewe ng'ang'ana usome Suratul Baqara. Na kisa maarufu mwakijua wengi wenu mmekisikia, wakati Abu Huraira alipowekwa kuwa ni mlinzi wa kulinda Baitul Mal zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipokuja sheitani kuiba, Abu Huraira akamshika siku ya kwanza, akalalama, nina shida, watoto wana njaa. Akamhurumia, akamwacha. Asubuhi akifika kwa Mtume, Mtume amwambia, hebu nieleza mtu wako alifanya nini? Kwa kuwa Mtume ashafahamu kwamba alikuja huyu, kamwambia nilimshika, nikamwambia nitakupeleka kwa Mtume, akalalamika, nikamwachilia. Akamwambia Mtume kuwa atakuja tena, na naamu, usiku wa pili akaja tena. Abu Huraira akamshika. Alipomshika akimwambia nakupeleka, akalalamika tena, akamhurumia, akamwachilia. Asubuhi Abu Huraira akifika kwa Mtume, Mtume amwambia nieleze kuhusu mtu wako. Akamwambia alikuja nikamshika, akalalamika kulilia shida, nikamwacha. Akamwambia atakuja tena. Usiku wa tatu Abu Huraira amekaa, mara asikia tayari amekuja. Akenda akamshika, akamwambia leo ni leo, la arfa'annaka ila rasulillah, nitakupeleka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akalalamika, akamwambia nitakupeleka. Akamwambia nataka nikwambie jambo, ewe Abu Huraira, ukilifanya jambo hili sheitani hakukurubii. Akamwambia ni lipi? Akamwambia soma Ayatul Kursi. Akamfundisha hii aya ambayo ni maarufu, akamsomea mwanzo mpaka mwisho. Sio kumfundisha, ajua, lakini sasa akamtajia kuwa aya ni hii. Akamwambia kisha kuisoma hii hakukurubii tena sheitani. Abu Huraira baada ya hapo akamwachilia. Asubuhi akienda kwa Mtume akamwambia nipa habari, akamwambia alikuja tena bwana Mtume na nikamshika, akalalamika, akamwambia mimi hapana, leo nitakupeleka. Lakini baadaye akanambia nataka nikufunze maneno ambayo ukiyasoma hakukurubii sheitani. Akamsomea hii aya mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Huraira, sadaqa wa innahu lakadhib, amekwambia kweli, lakini yeye ni mrongo.
Hakuwa na hayo matatizo wala hakuwa na nini. Hilo alilokwambia ya kuwa ukiisoma hii basi hakukurubii, ni kweli hakukurubii. Kwa hivyo tayari limethubutu kwa Mtume kuhakikishiwa Abu Huraira maneno haya aliyoyasema sheitani kumwambia Abu Huraira. Je, ikiwa aliambiwa hivi na sheitani na Mtume akamthibitishia ni kweli, na sisi ikiwa tutaisoma aya hii ndani ya nyumba yetu, watapata nafasi gani mashaitani ya kuingia katika majumba yetu? Kwapita masiku mangapi hatujasoma Ayatul Kursi ndani ya nyumba yetu? Kwapita masiku mangapi hatujasoma Suratul Baqara ndani ya nyumba yetu? Aya za mwisho mbili Suratul Baqara ukizisoma pia ni kinga kubwa kati ya nyumba ya, ndani ya nyumba yako na wewe mwenyewe. Ndipo katika hili Abu Huraira akawa asema, innal baita la yattasi'u ala ahlihi wa tahdhuruhu almalaika, hakika nyumba huwa na nafasi kwa wale wenye nyumba na wakahudhuria malaika katika nyumba ile. Watahjuruhu shaitan, na wakaihama nyumba ile shaitan au shayatin, mashaitani. Wayakthuru khairuhu, na nyumba hiyo ikawa na kheri nyingi. An yuqraa fihi alquran, nyumba hiyo ikiwa inasoma Qur'an inakuwa na nini? Huwa na nafasi kwa wale wenye nyumba, wanakunduliwa na malaika wanahudhuria, na sheitani hugura kwa sababu ya kusomwa sana Qur'an, na kheri huzidi ndani ya nyumba hiyo. Wa innal baita, Abu Huraira anaendelea kusema, na hakika nyumba la yadhiqu ala ahli, huja ikawa na dhiki kwa watu wa nyumba hiyo. Watahjuruhu almalaika, na wakaihama nyumba hiyo malaika. Watahdhuruhu shayatin, na wakaja wakapiga kambi katika nyumba hiyo mashaitani. Wayaqillu khairuhu, na ikawa chache kheri yake nyumba hiyo. Alla yuqraa fihi alquran, ikiwa haisomwi Qurani. Kwa hivyo epuka tabia ya kukosa kuisoma Qurani, epuka tabia ya kuigura Qurani, ili ndani ya nyumba yako ije baraka, ili nyumba yako ipate ulinzi. Kinyume na hivyo ni haya aliyoyasema Abu Huraira. Lingine ambalo yahitajika sisi tulihame ili nyumba zetu ziwe na hali nzuri, ni jambo ambalo tuko nalo tunasababisha shida ndani ya nyumba. Ili hizi shida ziondoke, basi tuliache. Jambo gani? Adamu qauli ma shaa Allah la quwwata illa billah. Neno rahisi, halina gharama wala halina shida wala halikumalizii wakati, lakini wengi hawakulitia akilini neno masha Allah la quwwata illa billah. Indama tara ma yasurruk, wakati unapoliona linalokufurahisha useme tu masha Allah la quwwata illa billah. Ni wangapi wakifika mlangoni mwa nyumba zao husema tu kuiona hii nyumba yangu nami naishi, masha Allah la quwwata illa billah. Ukibisha hodi watoto hawa hawajakusalimia, ile kuona una neema ya watoto tu ukasema masha Allah la quwwata illa billah. Ahli yako nyumbani kumwona uko mtulivu, masha Allah la quwwata illa billah, na vinginevyo Nyumbani ambapo hukufurahisha, uvionapo ukawa wasema masha Allah la quwwata illa billah. Hili ni neno kwa wengi limekosekana kwa kuwa huliona ni neno dogo. Sasa hili linakufanya ukose tahsin katika nyumba yako na kukimbiza baraka katika nyumba yako. Ndipo ukaona ndani ya Qur'ani imeelezwa kwa bwana yule aliyezungumziwa, ikiwa sikukosea, katika Suratul Kahf, wakati akipewa nasaha na mwenzake akiambiwa, Mwenyezi Mungu anatoa hikaya, walaula idha dakhalta jannatak qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Huyu bwana alipokuwa ajadiliwa na kunasihiwa na mwenzake, mwenzake mwisho alikuwa akimwambia, lau ungekuwa wewe kila uingiapo nyumba katika shamba lako, bustani lako, wasema masha Allah la quwwata illa billah. Uingiapo ofisini kwako ukasema masha Allah la quwwata illa billah. Uingiapo dukani kwako masha Allah la quwwata illa billah. Upandapo gari yako masha Allah la quwwata illa billah. Upandapo boti yako, jahazi yako na vinginevyo, ikawa hili ni neno liko kwako, basi ni tahsini kubwa na ulinzi mkubwa wa kuijaza katika vitu vyako ulivyo navyo, ikiwa ni madrasa, ni msikitini, ni nyumbani, ni jahazini, ni garini, ni katika ndege, ni katika shamba, ukawa hili ndilo unalolisema, ni kwa watoto wako, ni kwa mke wako, ni kwa rafiki yako, ukawa unalisema, basi linakuletea baraka nyingi. Ni neno dogo, lakini watu wamelidharau, tukakosa tahsini sisi kuhifadhiwa mambo yetu na vitu vyetu. Jingine ambalo yafaa tuwe na tahadhari nalo ili tujilinde sisi na majumba yetu, kuthratu dhunub, madhambi mengi hufukuza baraka, yanakuondoshea ulinzi. Asema wanavyoni katika hili, failaju adhunub at-tauba wal-istighfar, tiba ya madhambi ni tauba na kuleta istighfar, sirran wa alaniyatan, sirran bisirrin wa alaniyatan bil alan. Ikiwa ya siri ukaleta istighfari na ukatubia kwa siri, na ikiwa ya alania pia ukaleta istighfari wazi wazi na ukatubu wazi wazi, utapata tahsini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La si hivyo basi utaipata nyumba yako wewe wafanya madhambi, ufikiri kutubia, wakithirisha madhambi, basi utaikuta nyumba inakosa ulinzi na inakosa baraka moja kwa moja. Na ndipo tukaona imekuja katika maneno au katika hadithi ikitwambia, hakika mtu innal abda la yuhramu rizq, hakika mja huenda akanyimwa riziki bidhambi yusibu, kwa dhambi anayoitenda. Ukawa wewe ilikuwa pana usahali ya riziki ile, ukenda ukapata vizingiti vya riziki ile kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo kuepuka madhambi ni kitu muhimu kuliko kukithirisha ambako kutatuondoshea baraka na kutaondosha ulinzi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha kuwa hili la istighfari ili tutubu katika dhambi zetu lina faida, akisema ndani ya Qur'ani, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mtume wa Mwenyezi Mungu Nuh akawaambia watu wake, amwambia Mwenyezi Mungu, nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni msamehevu.
Yursili samaa, faida yake hiyo ya istighfar. Yursili samaa alaikum midrara, kwa tafsiri fupi atawaletea mvua. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin, atawaongezea na kuwazidishia mali na watoto. Wayaj'al lakum jannat, na atawajalia nyinyi muwe na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na awajalie nyinyi muwe na mito ya maji. Neema kubwa kwa sababu ya istighfar. Neno jambo lingine ambalo sisi twatakikana tuliepuke ili tupate ulinzi ni tabia ya kudhihirisha neema kwa matangazo, na hili limewaumiza wengi. Wengi tunaumia, wengi sana tunaumia, na hasa kwa zama za leo ni wachache ambao wamekosa maumivu ya neema walizonazo, kutokana na neema walizonazo. Utakuta leo mtu mwisho chakula atakachokula, kabla hajakula kwanza lazima akipige picha kisha akiweke katika mtandao, leo nala hivi. Wewe umekirusha katika mtandao, wajua kuna wangapi wameamka na njaa leo? Wewe waonyesha watu biriani sijui hivi na vile, maapple na nini. Kuna mtu ana miezi 2 hajakula apple. Waonyesha vitu chungu nzima, mwenzako hajakula, wewe wapiga wakianika. Wenda mahali wapiga wakianika. Mpaka imefika wakati mtu mpaka kitanda chake cha kulala na mkewe au cha kulala na mumewe akipiga kisha akianika katika mtandao. Wajua kuna mwenzako atandika jamvi alala chini wewe. Wajua kuna wengine walala darini. Eh? Haya yote watu hawafikirii, huona ni majigambo wakawa wanajianika, lakini huku ni kutangaza neema bila ya kuzilinda. Ukakuta watu wako taabani leo. Leo ni magonjwa mangapi yasiyoeleweka, ukajiuza mwenyewe katika macho ya watu. Wajua ni macho aina ngapi yaliyokuangalia? Wajua ni mioyo mingapi ambayo imepigwa walipoona kuwa wewe umekionyesha kile kitu. Pengine alipokiona ikadunda katika moyo wake, ah, fulani kwa nini kawa na kile? Leo wewe uoneshapo tandiko lako, baadaye siku mbili tatu wajikuta wewe usikilizani na ahali yako, hasadi tayari ishakupata, hukuweka ulinzi. Neema hulindwa kwa kufichwa na adhkar haifanywi hivi hivi kuanikwa kila kitu. Kuna neema dhahiria ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, hizo hazina neno, lakini kuna neema nyingine ni khafia, Mwenyezi Mungu amekupa kwa kuzifisha, ziache hivyo hivyo. Leo neema Mwenyezi Mungu amekupa wewe, una mwili mkubwa, hiki kichwa hakina budi watembee mbele ya watu utaonekana mwili mkubwa, ni neema unayo. Lakini wewe kitu cha ndani wakitoa nje, watafuta nini? Kwa hivyo hili pia tutahadharini nalo, tusianike kila kitu, vyakula, nguo, sijui vinywaji na vinginevyo. Tusifanyeni mambo kama haya, yatakuja tudhuru sana na yanaendelea kutudhuru. Jambo lingine ambalo linatuletea hasara katika majumba yetu, taakhuru anil istiqaf, kuchelewa kuamka. Ibda yaumaka bisalati alfajr, tusiwe watu wa kuchelewa kuamka kila saa. Muumini halali sana. Anza.
Sala ya alfajiri. Hiyo ni neema unaileta ndani ya nyumba. Wewe wakaa mpaka jua la kupiga, mpaka uje upate lile tangazo linaloambiwa dhaka rajulu bala shaitanu fi udhunai. Huyo ni mtu, Mtume alimtangaza alipotajiwa kwamba mtu amelala mpaka akaingiliwa na jua likachomoza, alfajiri ikampita, akasema huyo ni mtu kakojolewa na sheitani katika mashikio yake mawili. Hiyo ni moja, hasara ya kwanza, wakojolewa na sheitani. Hasara ya pili ni kukimbiza baraka ndani ya nyumba. Ndipo Ibn Abbas safari moja, angalia Ibn Abbas safari moja aingia nyumbani kwake, akuta mmoja kati ya watoto wake baada ya salatu alfajiri amesali alfajiri, kisha akarudi kulala kabla ya jua kuchomoza. Akawa mkali sana, akamkemea mtoto wake akamwambia, ni tabia gani hii ya kukimbiza baraka? Utalalaje wakati riski ndiyo yagawanywa? Kwa hivyo tahadharini, munaopitwa na alfajiri munakimbiza neema nyingi, hata kama wajiona wewe unacho ulicho nacho, bali kuna vingi unavipoteza. Kumbe kuna vingi mno ambavyo ulikuwa uongezewe, lakini wavikanyagia mwenyewe. Jambo lingine ambalo yafaa sisi tuliepuke ili nyumba zetu zibakie na ulinzi na baraka, tuliepuke la kukaa uchi. Kuna watu hawajali, wakiweko peke yao huona ni sawasawa pia wakiwa na watu. Ndani ya nyumba yako hupaswi kujikalia uchi. Vaa kwa kiasi ambacho unafaa kuvaa mwenyewe ukiwa nyumbani, lakini sasa kuna nakuja watu ndani ya nyumba, lazima iwe ni tofauti wakiweko watu nyumbani au wamekuja wageni nyumbani na ukiwa peke yako. Sasa tabu tulionayo leo, mpaka barabarani watu wazunguka uchi. Mtu wewe ulizunguka barabarani uchi na nyumbani si ni zaidi. Je, waifikiriaje hii nyumba baadaye itakuwa na mazito na tabu kubwa. Jambo la mwisho kulingana na wakati ni israfu. Israfu inatunyima mengi katika majumba yetu, inatunyima baraka katika majumba yetu, na vile vile tunakosa ulinzi wa majumba yetu. Vitu vingine waweza kuviona vidogo tu, wewe ukaachilia mfereji tu ukawa wamiminika maji, maji yaenda bure. Hili linapoteza baraka, kwa sababu inna Allaha la yuhibbu almusrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Makaa umekwisha pikia, basi yazime. Vyakula pika saizi yako ule, usimwage ovyo ovyo. Na ikiwa unataka kupika cha ziada, una mafunzo uliopewa kama alivyoambiwa Abi Dharri, ukipika mchuzi ongeza maji kisha umpelekee naye jirani. Hakuambiwa ongeza maji kisha umwage, utie pipani, utie katika gunia la taka. Hakuambiwa hivyo, umpelekee naye jirani. Leo iangalie israfu imeanza majumbani, imekuja ikaja ikaingia katika hadhara na maharusini, israfu inavyofanywa. Ikiwa umemwanzia mtoto wako harusi yake kwa israfu, na wewe wamtarajia baraka, na tumeambiwa israfu ni katika kitu ambacho kinanyima baraka na ulinzi, wamwanzia siku na maisha kwa kunyimwa baraka na kunyimwa ulinzi. Tutahadharini na mambo kama haya. Sio kwamba ni haya peke yake, yako mengi. Haya ndiyo niliyojaliwa kuyaeleza. Twamuomba Mwenyezi Mungu atupe uelewa wa kuelewa Na nyoyo za kukubali, tuyafanye yanayomridhisha ili majumba yetu yaingie baraka, na tuyeepuke yenye kumuudhi ili majumba yetu yapate ulinzi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal barru karim.